Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na haya
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kimya cha siku kadhaa bila William Samoei Ruto kuelekea kanisani, hatimaye siku ya leo ameamua kufanya ibada zake za Jumapili ya leo kule jijini Nairobi. Na watazamaji wangu, bado William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto pale kanisani kwa sababu kuna makanisa ambayo mpaka siku ya leo hayawezi yakamwalika William Samoei Ruto, na ni kwa sababu yule William Samoei Ruto wanamuona sasa hivi ni tofauti na William Samoei Ruto ambaye alikuwa ananyenyekea kanisani pale mwaka wa 2022. Yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa analia kanisani ni tofauti na yule William Samoei Ruto ambaye anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambazo zinazidi kupingwa na asilimia kubwa ya wananchi. Na sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameanza kutumia hiyo hiyo mbinu ya kurudi kanisani ili kurudisha imani yake kwa wananchi, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi asilimia kubwa ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaongozwa vibaya chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza kabisa, yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise wananchi pale mwaka wa 2022 bado hajaweza kuyatimiza, na unaona baada ya kuingia amekuja kuongoza na njia zingine tofauti, mara affordable housing, mara kukaanza kuwa na corruption, SHA haifanyi kazi, elimu ikavurugika. So huyu ni William Samoei Ruto ambaye watazamaji wangu amekuja kuwa kama msaliti, yani yale mambo ambayo alikuwa amewaahidi wananchi bado hajaweza kuwafanyia. Ni chini tu ya huu utawala wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, mwaka 2024 kanisa lilikuja kujiunga na Wakenya wengine kukashifu yale mauaji hasa kwenye vijana wa Gen Z, utekaji nyara ambao ulikuwa unafanyika hapa nchini Kenya na dhuluma na mateso ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiyapitia wakati wanaingia kwenye maandamano kudai haki, kudai uongozi mzuri na kupinga unyanyaswaji na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z wanaingia kwenye maandamano wamekuwa wakikumbana na mauti, wanajeruhiwa, wengine wanapotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na baada ya hayo mambo yote, watazamaji wangu, unaona bado serikali inaonekana haijaweka mikakati kamili ili kuwafidia wale ambao waliathirika kwa njia moja ama nyingine kwenye maandamano ambayo yalitokea mwaka 2024 na 2025. Sasa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amerudi kanisani na wimbo ni ule ule, lazima aendelee sasa kunyenyekea, aendelee kutengeneza uhusiano mzuri na kanisa ili akubalike, watazamaji wangu, kwa sababu William Samoei Ruto anaona bila kupitia kanisani itakuwa ni vigumu tena pale mwaka wa 2027. Lakini kitu kimoja sasa hivi, watazamaji wangu, nakwambia kanisa limegawanyika. Kuna makanisa ambayo yanaweza kumwalika William Samoei Ruto na makanisa ambayo hayawezi yakamwalika. Hata kuchagua yeye ni mali yeye kuchagua Jumapili ni wapi ambapo ataenda kuabudu inakuanga ni changamoto, kwa sababu kuna wahubiri ambao hawamuogopi William Samoei Ruto, wanamwambia ukweli vile ambavyo wananchi wanahisi kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wale wahubiri ambao hawana tamaa, wao wanamwambia ukweli, uongozi ni mbaya, badilisha, ongoza hivi ili Wakenya waweze kuchagua tena pale mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa na mbwembwe, watu wakaanza kuimba TUTAM, wakaanza kumkaribisha kule jijini Nairobi. Hawa watu watazamaji wangu wamesahau hii ndio mbinu tu ambayo William Samoei Ruto alitumia pale mwaka wa 2022 kunyenyekea kanisani, lakini sasa hivi ndio hilo kanisa linaona kwamba limesalitiwa. Yule William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanamuombea kipindi kile, William Samoei Ruto ambaye walimkampenia mpaka kanisani ni tofauti kabisa na anayeongoza sasa hivi. Anataka muhula wa pili, lakini je, amezitimiza zile ahadi zake za mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi? Wananchi wameridhika na gharama ya maisha ambayo iko hapa nchini Kenya? Uchumi umeimarika? Wazazi, mambo ya elimu ikoaje? Mambo ya afya? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027 na vile ambavyo anaendelea kujiandaa ili waweze kujizolea kura mingi na wananchi waweze kumsupport kwenye huo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sensitive and an environmentally aligned city. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi Taratibu hiyo tukifuatilia. Tuko na mambo mengine ambayo tumekubaliana. Ngojeni. Najua mimi na aya. Aya, aya. Aya, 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 aya. Sasa sikizeni. Aya, ketini, ketini. Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema TUTAM, mjue kuna TUTAM ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo TUTAM iko na maana mbili. Iko TUTAM ya duniani na iko TUTAM ya mbinguni. Mjipange na TUTAM ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa. Sawa. So sitaki kusema zaidi ya hapo. Mimi vile vile nataka niwaeleze ndugu zangu wote wa Nairobi ya kwamba kama vile tunavyoshirikiana, sisi tunafuata neno la Mungu ambayo inatuambia how good and how pleasant it is when brethren work together in unity. Sisi tunataka umoja, tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya ndio tuweze kutembea pamoja. Na ndio sababu hiyo mnasikia tunazungumza kama viongozi tukitafuta namna ya kuweka Wakenya wote pamoja. Tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuunganishe Wakenya ndio tuweze kwa pamoja.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Rais William Samoei Ruto akizungumza kwenye ibada zake za Jumapili ya leo kule jijini Nairobi. Na kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya Mungu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia kanisa, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili amekuwa akitoa mamilioni ya pesa kule kanisani ili iweze kusaidia kanisa. Lakini sasa kile kitu ambacho kimeanza kutokea kwenye upande wa upinzani ndio jambo ambalo linazidi kufanya kanisa lichukie serikali ya William Samoei Ruto na kanisa lijitenge kabisa na William Samoei Ruto mwenyewe, kwa sababu yeye anataka apokelewe vizuri kanisa, anataka apokelewe vizuri pale kanisani, lakini wale viongozi wengine wa upinzani wanapigwa tear gas, wanapigwa marisasi, mali zao zinaharibia, wanavurugwa kwenye nyumba za Mungu. Sasa inakuwa ni aibu watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto yeye anapokelewa vizuri, lakini wale ambao ni wapinzani wake wanaendelea kukataliwa kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, watazamaji wangu, ni ya kupewa heshima, kama tu vile ambaye anapokelewa na heshima, anashangiliwa na wale ambao wanampenda. Hivyo hivyo ndio inastahili kuwa kwenye upande wa upinzani. Wacha na wao wakapokelewe. Tukifika mwaka wa 2027 wananchi ndio wataamua, sio serikali eti ndio itaamua kwa nguvu nani ambaye atachaguliwa. Ni wananchi, kura zao ndio zitakuwa zinasema. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na ibada ya siku ya leo ambapo William Samoei Ruto ameanza kurudi pale kanisani ili kuendelea kurudisha imani yake na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA na hii TUTAM movement. Nakomea hapo mtazamaji wangu, lakini kabla sijatamatisha nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.